Kama nilivyosema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, nafsi ya tatu ya Mungu. Kuna watu huuliza kwamba mnaabudu miungu watatu? Hapana, Mungu ni mmoja, lakini nafsi ni tatu. Kuna nafsi ya Baba, kuna nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Na nilifundisha Ijumaa kwa kina, nafikiri ni Jumatano, nilifundisha Jumatano kwa kina, na nikasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo kabla na wakati wa uumbaji wa vitu vyote. Yaani vitu vyote havijaumbwa, hata wewe haujaumbwa. Roho Mtakatifu alitangulia, alikuwepo kabla ya uumbaji na ule wakati wa uumbaji. Imeandikwa ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Alitangulia tukio la uumbaji, alikuwepo wakati wa uumbaji na alihusika katika uumbaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema vizuri kwamba alitulia juu ya maji kabla ya uumbaji, ishara ya kuandaa mazingira ya uumbaji na pia kuwa wa muhimu sana katika uumbaji. Alikuwa ni wa muhimu sana katika uumbaji. Maana yake wakati uumbaji unaanza alikuwa wa muhimu sana, asingeachwa nje. Alikuwa ni muhimu, muhimu sana katika utendaji wote wakati wa uumbaji. Na nikakwambia kwamba ndivyo ilivyo kwa kanisa la Mungu. Kanisa haliwezi kuendelea bila Roho Mtakatifu. Kanisa haliwezi kuwepo duniani bila Roho Mtakatifu. Hata hivyo, walizungumza kwa habari ya mpinga Kristo. Paulo mtume akasema yeye azuiaye yupo, nalozuia mpinga Kristo asifanye kazi kikamilifu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu zimo ndani ya kanisa, zimo ndani ya watakatifu. Kwa hivyo ni wa muhimu sana katika dunia hii kwamba akiwepo kanisa litakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa muhimu sana kwa watu binafsi pia. Ni wa muhimu sana kwa watu binafsi. Muhimu sana kwa. Huwezi kuendelea mbele katika safari ya imani kama kweli utaokoka na ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vigumu sana, tena ni vigumu sana kuendelea pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu hawawezi kufanya kazi vyema, kwa ufasaha, kwa usahihi, kwa namna Mungu alivyokusudia kama hawatakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kweli? Na nikasema kwamba mtu anampokea tu Roho Mtakatifu baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akishaokoka sasa ndipo anaweza kupata kibali, neema ya kujazwa zile nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni wazi kwamba Roho Mtakatifu alikuwa umuhimu sana katika ule uumbaji. Akaweka vizazi au akaandaa vizazi kabla ya wakati wake. Ndiyo maana alitulia juu ya maji. Nikakwambia maji ni watu wengi, mataifa, lugha na makabila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili wewe uwe bora, ufanane kama Mungu anavyotaka, utende au uishi sawa na Mungu anavyotaka, uwe na ushindi kamili katika maisha yako, ni kwa namna tu pekee unavyoweza, kwa namna ya kujaza nguvu za Roho Mtakatifu, na unaweza basi ukaishi sawa na Mungu. Kwa sababu gani? Alipokuwa amekaa juu ya maji, Roho Mtakatifu alitulia juu ya vizazi, alitulia juu ya watu, alitulia juu ya makabila, rangi na mataifa mbalimbali, akatulia juu yake. Na kazi ya kukaa juu ya yale maji ilikuwa anaandaa nini? Vizazi. Anaandaa vizazi vitakavyokuja baada ya matukio ya uumbaji. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Akipuuziwa, akaonekana kama cha kawaida, akawekwa katika pembeni, akazuiliwa kufanya kazi, basi mjue kwamba kushindwa kumepatikana, kwa sababu amepewa jukumu katika nafsi tatu za Mungu. Nisikilize. Nafsi ya Baba inaumba tu, inasimamia uumbaji, ndio Mungu muumba. Nafsi ya Mwana inaleta kitu kinaitwa wokovu.
Haleluya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaokolewa. Lakini ukienda kwa Roho Mtakatifu, yeye ndiye anachukua nafasi ya utendaji wa nafsi zote. Yaani kile ambacho kifanyike kwenye ufalme wa Mungu kinapoanza kufanyika, Roho Mtakatifu ndio huingia kazini kuanza kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo unaposema pokea uponyaji, zile nguvu zinazotoka kwenda kufanya kazi hiyo ni za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nguvu ya utendaji katika ufalme wa Mungu. Na ikikosekana katika maisha ya mtakatifu, maisha ya kanisa, maisha ya watu wa Mungu, basi kushindwa kumepatikana. Kwa sababu ndizo nguvu pekee za utendaji katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na nataka tuendelee mbele na somo la Roho Mtakatifu, nikueleze mambo mengine ya kina kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema, nitamfundisha kipengele hadi kipengele, sehemu hadi sehemu. Yaani nimeanzia mwanzo mpaka nitafika Ufunuo nikifundisha habari za Roho Mtakatifu, na utaanza kuelewa namna gani alivyo wa muhimu. Muombee mtu atoke mapepo, ni sawa. Mtoe mtu mizimu, hakuna shida. Mtoe majini, hakuna shida. Ila usipomsaidia kwenye eneo la Roho Mtakatifu, kazi ni bure. Haleluya. Narudia, mwambie mtu aokoke, akiri sala ya toba kwa machozi, aingie kanisani, akae humo. Usimfundishe habari hizi na asifahamiane nazo, asimpokee Roho Mtakatifu, akaishi tu, umeshindwa. Kwa sababu kuna mahali hataenda. Kama Mungu alivyoandika, kuna utatu mtakatifu. Kila nafsi ina kazi yake. Hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Nitasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyokuambia kwamba yeye ni wa pekee sana katika safari ya imani kwa kanisa na watakatifu na pia watumishi wa Mungu wote. Akikosekana Roho Mtakatifu, hakika mambo yote yanaweza kwenda vibaya akikosekana tu, kwa sababu yeye ndiye amekabidhiwa kuliendesha kanisa, kulipeleka, kuliongoza. Na unisikilize vizuri sana naposema kwamba ni wa muhimu, kwa maana halisi haiwezekani, haiwezekani tu, haiwezekani tu kanisa likaendelea bila Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na kwa hivyo mahali ambapo Roho Mtakatifu ameondoka ndipo kanisa linakufa. Na nikisema kanisa kufa sio watu kuondoka, nazungumzia uwepo wa Mungu kuondoka. Kwa sababu naweza kusema kwamba kwani kanisa linaweza watu wakiisha ndio kanisa limekufa? Watu wanaweza kuwa wamejaa kanisa lakini limekufa. Kwa maana tunachozungumzia ni ule uwepo kamili wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kama ule uwepo umeondoka, basi ndio kanisa halipo, limeshakufa. Na ndio maana mambo ya rohoni, mambo ya Mungu ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yeye ni nyeti sana Roho Mtakatifu, na ni wa dhati, ni wa muhimu sana katika mambo yote. Yaani mambo yote katika nyumba ya Mungu, yeye ni wa muhimu sana. Haleluya. Kiri kuokoka, sema Yesu ndiye Bwana, sawa. Lakini Roho Mtakatifu ni wa muhimu, nyeti sana, anatakiwa sana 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 katika maisha yetu, katika imani, katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria, kuna watu wengi wamejaribu kufundisha watu namna ya kumtolea Mungu. Wakafundisha sana, wakafundisha, wakafundisha, wakageuza maandiko na maandiko, lakini huwezi kuamini, baada ya kufundisha haya mambo yote, watu walishindwa kufanya.
Wakafikiri kwamba watu ni wagumu. Nisikilize vizuri. Watu wamefundisha watu habari za kuvaa mavazi, kwamba sasa kanisa letu hataki nguo aina hii, hataki nguo aina fulani, hataki kile na kile. Wakafundisha mpaka wakaweka sheria. Wanaweka sheria, wanakuja watu kanisani wamevaa vizuri, wakitoka tu kanisani mpate mtaani. Wanadhani kwa kuweka sheria wamesaidia wale watu, lakini bado sheria haikusaidia. Ni kwa sababu walidhani kwa kufundisha vile wamewaweza, wamewasaidia. Lakini ukweli na uhalisi uliopo ni kwamba Mungu afanyavyo kazi, ukitaka mambo yaende vizuri kwenye kanisa la Mungu, namna ya watu kwenda hata baada ya mafundisho ni pale tu anapokuwepo Roho Mtakatifu kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua wanawake wote wafundishe utii nyumbani kwao. Baada ya hapo vita vinaendelea nyumbani. Shida sio mafundisho. Shida ni kwamba hakuna Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wa mambo haya, ndiye anaweza kuwasaidia kwa watiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye atakayesaidia kuleta upendo. Fundisha watu upendo. Fundisha masomo yote ya upendo, maliza maliza. Alafu waambie watu, nikiona mtu anamchukia mtu, unashika kesho anachukiana tu. Swala sio kufundisha habari ya upendo, ila swala linalohusika ni namna gani ambavyo Roho Mtakatifu ameingilia kati kuwasaidia hao watu wawe na nini? Na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli? Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Fundisha watu kuhusu ukarimu. Wafundishe. Fundisha kila kitu. Toa shuhuda zote. Ukimaliza, hata wakifanya ni kwa kuwa umeongea tu. Lakini ule uhalisi wa kitu kile utafanyika tu wakati ambapo watu hawa wameweza kusaidiwa na Roho Mtakatifu kuweza kujua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wachungaji wamepata kazi kubwa sana na kuyaendesha makanisa. Watu watumishi wa Mungu wamepata shida katika kuelekeza watu. Wapo watumishi wa Mungu wengi wamepata shida kuelekeza watu nini cha kufanya. Lakini ukweli, bila Roho Mtakatifu hakuna mtu anaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anahusika sana na ile hali ya uwezo wa mwanadamu kuweza kutawala na kumiliki pia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu cha amesema kwamba ile sura umeshasoma. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 anasema kwamba nawe tutamuumba mwanadamu, tuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu ili aweze kufanya nini? Kutawala. Nikakufundisha Jumatano kwamba katika habari ya kumiliki na kutawala, mwanadamu alipewa uwezo tu kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba mnisikize vizuri sana, na ikiwezekana wakati umemaliza kuandika unaniangalia ili uone ninavyoeleza mambo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikiliza kitu kimoja. Mwanadamu alipewa kutawala wanyama wa ardhi, kwenye maji, nchi kavu, anga, kila mahali, na pamoja na mimea, lakini hana uwezo wa kutawala vitu hivyo mpaka anapokuwa na ile sura na mfano wa Mungu. Unanisikiza vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa mfano Ijumaa, kuna watu ambao wanapata pesa, wanaume, mfano, nitoe tu mfano wanaume. Lakini kwa sababu hana uwezo wa Mungu maishani mwake, hana Mungu niseme, hana uwepo wa Mungu, hana mahusiano na Mungu, unasikia amepata milioni 6 alafu akawagawia makahaba mjini, akarudi nyumbani hana pesa. Haleluya.
Amen.
Fedha zipo kwenye bustani ya Eden. Kwenye ile mito kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na vitu vinavyohusiana na fedha. Kwa hivyo ina maana kwamba amepata fedha, lakini kwa sababu hana Mungu, moyo wake hauna mambo ya Mungu, hauna Mungu, hauna mahusiano na Mungu, hawezi kutumia zile fedha, ataziharibu kwa sababu hana eneo la utawala na mamlaka. Nani amenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikakupa mfano wa mabinti. Wanazaliwa wazuri sana, warembo, lakini hawana uwezo wa kuzuia mili yao na kujitawala wasimtende Mungu dhambi, isipokuwa tu wawe na Mungu. Umenielewa kweli? Haleluya. Yaani hawezi kuzuia mwili wake katika jambo lolote isipokuwa awe na Mungu wa kweli. Ni kwa sababu uwezo wa kutawala na kumiliki unapatikana tu pale unapokuwa na mahusiano na Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuiendesha ndoa haihusu kuambiana na kupenda na kupenda kila siku. Inahusika tu na uwezo wa Mungu kuiendesha ndoa. Kama mtu hana Mungu, nafikiri mnaelewa ndoa nyingi zina migogoro, si ndio? Mnajua kwa nini ndoa nyingi zina migogoro? Ni kwa sababu hakuna nani? Mungu. Wala sio swala la kupendana. Kwa sababu kama ukisema kupendana, huyo mtu alimpenda ndio akamchukua. Na walipendana wakaambiana I love you asubuhi mpaka jioni, wakachukuana. So I love you ilikuwepo. Huwezi kusema kwamba hawakupendana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba hata kuyaendesha maisha, watu wanaweza wakashindwa kabisa kuyaendesha maisha yao na wakawa hawana cha kufanya, ni kwa sababu hawana mahusiano na Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana, kwa sababu ametuumbia ile sura mfano wa Mungu ili tuweze kumiliki na kutawala. Watu wanaweza kuwa wana kazi, wanaweza kuwa wana pesa, wanaweza kuwa wana nyumba, lakini maisha hayaendi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine anapata kazi, anakula mshahara tangu akiwa kijana mpaka anakuwa mzee, hajawahi kujenga nyumba yoyote. Unauliza kwa nini unakula pesa zote hivi? Anakuambia mimi hata sijui. Shida ni kwamba hana Mungu ambaye anaweza kucontrol maisha yake. Kwa hivyo kumiliki na kutawala ni uwezo unaopatikana tu pale tunapokuwa tuna sura na umbo la Mungu mwenyewe. Ile sura na umbo la Mungu ndio vinafanya sisi tuweze kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amenielewa kufika hapo? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama utakataa habari za Roho Mtakatifu, ukazipuuzia, ukaona kama ni vitu vya kawaida, tutaona kwa njia ya maisha, kwa sababu mfumo wa maisha utakushinda kuendesha. Haleluya. Unaamini kwamba mtu anaweza kuwa na fedha akashinda kuzitumia? Unaamini kwamba mtu anaweza kuoa mke mzuri akashindwa kuiendesha nyumba yake? Unaamini kwamba mtu anaweza kuwa na mali lakini akazitawanya zote zikaisha na asipate faida watoto wake wakaishi maskini? Unaamini kwamba mtu anaweza kuwa ana uwezo wa vitu vingi lakini vyote vikaisha na hakuna faida maishani mwake? Haleluya. Unaliamini hilo? Unaliamini hilo? Ni kwa sababu moja tu, kama mtu hana Roho Mtakatifu, narudia, haiwezekani akatawala na kumiliki. Kwa hivyo kanisa linatawala na kumiliki kuanzia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Linapokuwa na mahusiano kamili na Mungu, hapo ndipo tunaanzia kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikakutana na baba mmoja, mama mmoja, anasema mume wangu anaishi hapa. Nikauliza kwenye mahoteli haya. Unisikilize vizuri. Nikauliza, sasa hapa si mahoteli? Hapa anaishi wapi, kwenye juu ya hoteli au ndani huko? Anasema hapa. Inakuwaje? Anasema amempata mdada mmoja tu hapa. Mishahara yote akipata anakuja anaishi naye huko. Mimi niko nyumbani tuna njaa na watoto wangu. Nikamwambia pole sana. Pole sana. Tatizo sio la kwako wala sio la kwake. Alikosa Mungu maishani mwake. Na anasema hapo alipo anazeeka. Pesa anazipeleka kwa mwanamke mmoja pale, lakini ana ndoa nyumbani. Narudia kusema hivi, kinachofanya mwanadamu asiwe na uwezo wa kumiliki vitu vya angani, vitu vya bahari, nchi kavu, maisha yake akashindwa kuyatawala, ni kwa namna tu anapokuwa hana mahusiano na Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na naomba kurudia, umuhimu wa Roho Mtakatifu ni kwenye kutawala na kumiliki. Amen. Nirudie. Anatuumba sisi kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Tulipoumba kwa sura na mfano wa Mungu ndipo tulipokuwa na uwezo wa kutawala na kumiliki. Haleluya. Mgeni, unasikia vizuri? Kwamba tunapokosa mahusiano, nafikiri wewe unaishi unaona macho kwa macho yako. Watu wengi wanashindwa kuyaendesha hata maisha yao. Fedha wanazo, mali wanazo, kila kitu wanacho, lakini mambo yameshindikana. Unafikiri ni kwa nini? Niliambiwa juzi ili watu walime nyanya kijiji hiki wanatumia dawa za waganga kulima nyanya. Sisi tunaona zinahili tunaenda tunanunua, lakini wametumia okay, hakuna shida, lakini kula haina shida. Ila wanasema eti wanatumia dawa kwenda tu kulima nyanya ambazo kuna ardhi na kuna maji na mvua imenyesha. Ila ili ziendelee kuwepo atumie dawa ya wachawi na waganga ili apate kuvuna nyanya auze. Nikasema kwa sasa hata pamoja na akili hawana. Na ukienda kwa mganga hapo kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo narudia kusema kwamba kinachowaponza watu walio wengi, na ndio maana nafundisha habari za Roho Mtakatifu. Unaweza kuja hapa kanisani tukalia, tukafundisha, tukapiga mpaka inabidi wachungaji wafukuze watu kanisani. Anasema huyu tunafuku nenda. Lakini kesi sio kufukuza. Kesi sio mtu kuondolewa, ila kesi ni akutane na yeye ambaye anaweza kumbadilisha. Ni nani? Roho Mtakatifu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu mtu hawezi kubadilishwa. Nikwambie kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na kanisa limejaa watu, ukaitawanya lote likaisha, lote likaisha. Tatizo wewe mwenyewe unayeongoza hilo kundi umeondolewa kwenye eneo la Roho Mtakatifu. Utawala na kumiliki hakupo, kwa sababu kitawala kwenye ulimwengu wa roho na kumiliki, unaweza kucontrol watu na kuwaelekeza vizuri na wasikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema, tunapokosa Roho Mtakatifu tutashindwa mambo mengi, kwa sababu hatuwezi kumiliki wala kutawala pasipo umbo na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile umbo na sura ya Mungu. Unaambia wewe nyumbani? Watafika? Ah, haya. Haleluya. Mwalimu wa watoto hapo atakuja. Mwalimu wa watoto hapa atakuja kuwafundisha siku moja. Wataandaliwa somo lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia kusema kwamba bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi, narudia, hatuwezi kutawala na kumiliki. Na ndio maana nikamwambia baada ya Adamu kukosea kwenye bustani, sawa? Nakumbuka alikuwa amepewa kutawala na kumiliki, si ndio? Mungu akasema muondoe, ondoka, nenda. Kwa sababu gani? Ukishapoteza uungu, ile nguvu ya Mungu, sura ya Mungu, hauna uwezo wa kutawala na kumiliki. Na ndio maana kama ulikuwa unafanya miujiza ukaingia kwenye dhambi, nguvu zikatoka, huwezi kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nasema kwamba bila ile sura, umbo la Mungu, sura ya Mungu, haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani ukatawala. Haiwezekani kabisa. Jaribu uwezavyo, hauwezi kutawala na kumiliki kama umepoteza sura na umbo la kimungu. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na huo mfano na sura ulikuwa ni mfano na sura ya rohoni. Yule mtu asiyeonekana ndiye alimfanana Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiangalia humu ndani kila mtu ana sura yake. Mwingine anafanana mama yake, mwingine baba yake, mwingine babu yake, mwingine nani. Kila mtu ana sura yake. Hizo sio sura za Mungu, ni sura za kwetu duniani. Haleluya. Lakini sura ya rohoni ya mwanadamu wote walitengeneza kitu kimoja. Wamfanane, wawe na sura ya Mungu.
Wakishaipoteza hiyo, hawawezi kutawala na kumiliki. Na ndio maana watu wanaweza kushindwa kuyaendesha maisha yao duniani, wawe na fedha, wawe na mali, wakashindwa kila kitu pamoja na kuwa na fedha, kwa sababu tu wamekosa ile sura na umbo la nani? La kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo kesi ilipo, kwamba kanisa mnaweza mkafundisha watu mambo mengi, maombi mkafundisha mkamaliza, mkafundisha watu kuvaa mkamaliza, mkafundisha watu kutoa mkamaliza, mkafundisha sijui mkasema sasa mbona hamfanyi? Shida sio watu. Mpaka watu wawe na sura na umbo la kimungu wanaweza kuyafanya haya. Na nimesema ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hawawezi kufanya. Fundisha watu. Mimi siku moja nilifundisha kanisa moja, semina wiki nzima. Nimefundisha sana. Jumatatu yake nilikuwa nimefundisha mpaka na mambo ya mavazi. Jumatatu yake wadada wa kanisani hapo hapo wakapita hapo kwa mchungaji, nguo ziko hapa. Sasa nikauliza, hii imetoka wapi? Wakati nimefundisha jana, nikasema pamoja na kufundisha bado Roho Mtakatifu hajawasaidia hao. Kwa hivyo pasipo Roho Mtakatifu mnaweza mkafundisha mambo mengi sana, mkataka watu watii wayafuate, hawafanyi. Ni kwa sababu ni msaada wa Roho Mtakatifu unaweza kuwasaidia watu kufanya mambo kama hayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana, ni wa muhimu, ni wa msingi, anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu aokoke leo, ampokee Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asipojazwa Roho Mtakatifu itachukua miaka hakui kiroho. Ni kwa sababu tangu uumbaji imejulikana kwamba Roho Mtakatifu alihusika kwenye uumbaji, na ili mtu aweze kumiliki na kutawala lazima awe na Roho Mtakatifu. Ni lazima. Hiyo haikwepeki. Ni elimu ambayo tunaweza kufundisha miaka yote hata Yesu arudi, tukifundisha kila siku. Ni kwa sababu yeye ndiye anaweza kuwapa watu msaada wa pekee katika kutekeleza mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamekuja kwangu niwaombee. Nataka nikupe mfano. Mimi nashukuru Mungu, watu wanapiga simu karibu taifa zima niwaombee. Lakini watu wana shida moja tu. Wakisha kutaka niwaombee, nawaambia swali la kwanza, umeokoka? Ananiambia hapana mtumishi. Niambia okay, sawa. Nikishamaliza hapo namwambia la pili, umeshasikia habari za Roho Mtakatifu? Ananiambia huwa nasikia lakini sijajua sana. Okay, namwambia nitakuombea, ila ushauri wangu wa kwanza, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na nikitoka hapa akiendelea kunisikiliza, nitamwambia cha pili, ujaze Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi huyu ninayezungumza niliombewa sana na watu. Nikafika mahali ikashindikana kabisa, na nikasema simwambii mtu nina matatizo, ikaishia hapo. Unisikilize. Na nipo kanisa, na nyongwa na mapepo, na niko kanisani. Nikapata shida mno, na ikafika mahali nikasema simwambii mtu, simwambii mtu ninaumwa, nina tatizo. Imeishia hapo. Nimeombewa na watu mpaka mikono yao inataka kupinda. Start. Unanielewa kweli? Niliombewa mpaka wananitemea na mate. Unajua watu wanakuombea mpaka wanakutemea sasa ni mate hii ni ya corona au ni nini? Yaani wanakuombea style zote za maombi, wanatikisa kichwa, wanageuza hivyo, wanafanya hivyo. Yaani mpaka wanaingiza vidole. Yaani wameomba maombi yote, sampuli zote zimeisha. Mimi nipo tu pale. Nikasema sasa hii nilipofikia simwambii mtu yeyote. Atakaye niuliza habari hizi namwambia niko salama. Si unajua unaweza kumwambia mtu uko salama? Simaelewa eh? Lakini unajua tu mateso yako yali. Naaman ni amri jeshi lakini ana ukoma. Alikuwa hamwambii mtu. Paka akaanza nitafuta Elisha. Aenda niambie mambo yangu. Alipomwenda kumwambia Elisha, Elisha akamwambia, unafikiri ninakuombea humu ndani kisirisiri? Nenda ukaoge kwenye mto hadharani tena. Akamrudisha nje. Badala ya kumwombea ndani, akamrudisha kwenye mto. Aoge watu wakiona wakipita wakienda kuchota maji. Hapo ndipo alianza kutoka kwenye shida yake. Nataka nirudie. Mimi nikasema simwambii mtu. Na nikaenda kanisani. Nikaokoka, alafu baadaye nikaenda kanisani. Sasa nipo kanisani, naendelea kwenda kanisani. Mungu akaniambia utakuwa unaliombea kanisa langu. Aliombea kanisa, mimi najua kuomba. Nenda. Sasa kazi yangu ni kuingia humo, Baba kwa jina la Yesu kanisa lako ndio maombi yangu.
Naombea wachungaji, sielewi hata cha kuomba. Wasaidie wasio na shida. Yaani.